Tafsiri ya ulemavu kwa binadamu inatajwa kuwa ni hali ya mtu kushindwa kufanya vitu sawa na watu wengine kutokana na upungufu uliopo katika mwili wake. Walemavu wanatajwa kugawanyika katika aina mbalimbali za ulemavu wao. Wapo ambao ni walemavu wa viungo, walemavu wa macho, yani wasioona na wenye uono hafifu, viziwi, yani wasiosikia na wenye usikivu hafifu, wapo pia wenye ualbino na wengineo. Walemavu wamekuwa wakipata changamoto nyingi hasa katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii, kwani sehemu hizo zimekuwa zikisahau kundi hilo kwa namna mbalimbali, na kwa kuzingatia umuhimu wa haki sawa kwa wote sambamba na upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii ambazo ni jumuishi, mkoa wa Pwani ukaamua kuja na mwongozo wa utoaji huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ili kuliwezesha kundi hili kupata huduma bora za afya sawa na wengine wasio na ulemavu. Mwongozo tayari umeshakamilika na upatikanaji wa mwongozo huu ni matokeo ya jitihada za Chama cha Walimu Mkoa wa Pwani, idara ya wenye ulemavu, kuamua kulivalia njuga changamoto ya huduma za afya kwa wenye ulemavu, na hivyo ikaja na mradi ambao unafadhiliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Foundation for Civil Society na kushirikisha wilaya 4 za mkoa wa Pwani. Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Pwani Lydia Mafole anauelezea mwongozo huo wa utoaji huduma za afya kwa wenye ulemavu mkoa wa Pwani kama suluhisho la changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wenye ulemavu kwenye vituo vya afya na hata hospitali mbalimbali.
Kupitia ufadhili wa Foundation for Civil Society na kupitia Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Pwani, wameweza kushirikisha mkoa, ofisi ya katibu tawala wa mkoa, lakini chini yake kuna ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ambayo afisa ustawi yupo. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana pamoja na timu ya mkoa pamoja na halmashauri kupitia ofisi za waganga wakuu wa halmashauri hizo nne kwa ajili ya kuandaa mwongozo na kuukamilisha na kufanya hiyo pilot.
Mafole anazitaja pia baadhi ya changamoto zinazowakabili wenye ulemavu kwenye upatikanaji wa huduma za afya.
Kile wanachofundisha ni haki za watu wenye ulemavu, lakini wakati huo pia jinsi ya kuweza kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu katika vituo vya kutolea huduma. Mahitaji ni mengi, hawa ni wahitaji, kwa hiyo watu wa huduma ili waweze kuwafikia kulingana na uhitaji wao. Wengine kuhusiana na masuala ya lugha ya alama, kuzingatia mazingira rafiki kwa ajili ya huduma za watu wenye ulemavu, mfano kujifungua, wanahitaji kuwa na kitanda ambacho ni rafiki kwa watu wenye ulemavu na mahitaji mengine ya msingi.
Mchakato wa upatikanaji wa mwongozo huo umechukua miezi kadhaa hadi kukamilika kwake, na hapa mshauri mwelekezi wa Chama cha Walimu mkoa wa Pwani anaeleza mchakato huo na namna utakavyotekelezwa.
Mwongozo ulianza kuandaliwa mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka 2021 na mpaka kuja kufikia sasa hivi umekuwa ukiboreshwa mara kwa mara mpaka mwezi wa sita katikati ile draft ya mwisho ilikuwa tayari imeshakamilika.
Miongoni mwa mambo yaliyoainishwa katika mwongozo huo ni pamoja na kubainisha lengo la huduma jumuishi za afya. Mwongozo umeeleza vikwazo vya kufikia huduma za afya kwa wenye ulemavu mkoa wa Pwani, gharama za matibabu, uhakiki wa ubora wa huduma za pamoja na utekelezaji wa mwongozo wa utoaji huduma za afya kwa watu wenye ulemavu. Mwalimu Meshack Lusumo, ambaye pia ni mwenyekiti wa idara ya walimu wenye ulemavu mkoa wa Pwani, anaelezea kile walichobaini wakati wa mchakato wa kuunda mwongozo huo.
Changamoto inayojitokeza ni huko tunapoenda kuhudumiwa. Unakuta unavyohudumiwa ni tofauti sana. Unakuta kuna ile zana potofu ambazo walizonazo watu wa huduma, wanaweza kumdharau mtu mwenye ulemavu, au kama unakuta mtu ameenda labda mtu asiyeona, mlemavu asiyeona, anaenda na msaidizi wake. Sasa katika labda daktari anataka kumhudumia yule mgonjwa, anamuuliza kwanza yule msaidizi, huyu anaumwa nini? Au katika kutoa labda tiba, labda kutoa madawa, anamuelezea yule msaidizi, huyu atakula labda atatumia kutwa mara tatu au kutwa mara mbili. Lakini ile pale wakati ile ni changamoto, kwa sababu siri ya mgonjwa inatakiwa iwe kati yake na yule mtoa huduma.
Wakati hayo yakijiri, Robert Bundala, yeye ni mratibu wa walimu wenye ulemavu, anaeleza kile kilichowasukuma wao kuja na mwongozo huo wenye kurasa 10 kwa ajili ya walemavu wote.
Tulijaribu kupitia hata ule mwongozo au waraka unaotoa msamaha wa matibabu kwa makundi mbalimbali. Ukija kusoma ule waraka Utaona tu katika waraka mzima ni mistari mitatu tu inayozungumzia masuala ya watu wenye ulemavu, napo haiendi kutoa msamaha moja kwa moja. Bado ilikuwa nataka watu wenye ulemavu waendelee kuchangia matibabu sawa na watu wengine wasio na ulemavu. Ili hali makundi haya kwa kawaida ni kwamba uchumi wake mara nyingi huwa ni tete.
Je, walimu wenye ulemavu mkoa wa Pwani wanasema nini kuhusu mwongozo huo?
Mwongozo huu umezingatia kwa kuainisha vikwazo vya kimazingira ambavyo tunavipata watu wenye ulemavu, vikwazo vya kimtazamo ambavyo watu wenye ulemavu huwa wanavipata wanapoenda kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya na kwenye zahanati binafsi. Lakini pia kuna vikwazo vya kimtazamo ambavyo vimejaribu kuainishwa ndani ya huu mwongozo kiasi kwamba vinaweza kwamba kama utafuatwa huu mwongozo basi ni kwamba kila kitu kwa mtu mwenye ulemavu kinaweza ikaenda sawa.
Mimi kilichonigusa tu ni kwamba wahudumu wa afya katika hospitali zote za serikali na zisizo za kiserikali, kumekuwa kuna ubaguzi au kumekuwa kuna changamoto zinazojitokeza wakati wa matibabu kwa watu wenye ulemavu. Mfano, utakuta kwa watu wenye matatizo ya masikio, hali ya kurudia kuuliza swali au kutokuelewa mahali fulani inakuwa changamoto kwa ule mhudumu. Unaweza ukamkera mwingine kabisa, anaonyesha hali ya kufanya nini, ya kukasirika. Kwa hiyo kutokana na hili, mimi nafikiri itakuwa ni mkombozi kwa watu wasiosikia vizuri na ambao hawasikii kabisa.
Kwa kweli huu mwongozo kwa kiasi kikubwa sana unaweza ukawa suluhisho kwa sababu umejibu matatizo mengi ambayo hapo awali yalikuwa yakitukabili. Kwa hiyo kama utatekelezwa ipasavyo, unaweza ukawa ndio mwarobaini wa matatizo mengi ya watu wenye ulemavu.
Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Pwani Lydia Mafole anamalizia kwa kutoa wito kwa watoa huduma za afya sambamba na wenye ulemavu kuufahamu mwongozo huo na kuutekeleza.
Sisi tunaendelea kuhamasisha Foundation for Civil Society pamoja na mashirika mengine kuja mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuweza kutusapoti eneo hili la watu wenye ulemavu na makundi mengine ya watu ambao wana uhitaji kama wazee na watu wengine. Waje watusapoti kwa sababu mahitaji ni mengi.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, lakini umetoka kupata hiyo taarifa kutokea kule mkoani Pwani, ambapo mwenzangu PJ atakueleza vizuri kabisa kuhusiana na siku hiyo, nini ambacho kilijiri na yale ambayo yametokea PJ. Lakini kabla okay, anyways ni pisho endelee, alafu
Yaani kimsingi tuwapongeze tu Chama cha Walimu Mkoa wa Pwani kwa kulitambua hilo, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko na maneno mengi sana kuhusiana na namna ambavyo wenzetu wa kundi la walemavu na wasiojiweza hasa wanapokwenda kupata matibabu katika vituo mbalimbali vya afya. Sasa kwa mwongozo huu ambao Chama cha Walimu Mkoa wa Pwani umeutoa, nafikiri iwe somo pia kwa mikoa mingine kupitia vyama vyao vya walimu, na si lazima vyama vya walimu tu, kutambua pengine mwongozo huu ambao wenzetu wameanza nao na kuanza kuutumia. Pengine tunaweza tukapata kipimo chake baada ya miezi mitatu sita, kwamba yale yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na mapungufu yanajitokeza katika watu ambao wana ulemavu au uhitaji maalum au wazee wanavyokwenda kupata huduma za matibabu. Ukilinganisha siku za nyuma na baada ya mwongozo kutoka, tofauti ikoje? Kuna unafuu au mambo bado yako vile vile? Nafikiri ni hatua nzuri sana, lakini pilot study imeanza kwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tutegemee kwamba sehemu zingine nao wenyewe wataiga mfano wa Chama cha Walimu Mkoa wa Pwani kuweza kutekeleza hilo.
Okay, basi ndivyo hivyo, lakini